Kwa mara ya kwanza nilikuwa naona baiskeli kama chombo cha usafiri, lakini kupitia ushiriki wangu katika TwendeButiama mwaka huu naona baiskeli ni kiunganishi cha watu kutoka sehemu tofauti tofauti.
Africa is our home, and we drive our growth. That's our motto. And a core element of that basically translates to us being more than just a corporate citizen here. We want to be part of the community and part of the fabric of Tanzania.
Msafara huu ni moja ya njia nzuri ya kumwenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa vitendo. Msafara umeleta maana halisi ya uzalendo kwa vitendo kupitia shughuli za kijamii tulizozifanya njiani. Tumetoa madawati 1097 kwa shule 18, tukapanda miche ya miti 50,000 na kutoa misaada maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum. Haya yote yanadhihirisha dhamira yetu ya kuleta usawa na kuwapa watoto fursa bora za elimu na michezo.
Ndugu zangu hawa sijui wameanza lini. Mimi na wewe tunaweza kusema wakati wanaanza tulikuwa tunawachukulia poa, lakini miaka inavyopita hawa wanazidi kuweka alama yao katika nchi yetu.
So this initiative, what it stands for in terms of education, health, environment, is something that we deeply care about. And we're very, very happy to partner with a real credible, strong organization, company like Vodacom here.
When we speak of purpose, TwendeButiama ticks all the boxes for us. Our purpose is etched in three key principles. One is about empowering people. The second pillar of our purpose is about protecting the planet. So you heard about the 50,000 trees that we're going to be planting. That talks directly to our purpose. And then thirdly, it's about building trust. And we believe that as we do this, we get closer to the communities, we build strong relationships with the communities. We believe that that's one step towards building that trust that we need to build with the various communities.